Tunazindua maonyesho haya kama kumbukumbu ya miaka 50 ya Baraza la Mitihani la Tanzania. Baraza hili lilizaliwa rasmi kwa mujibu wa sheria mwaka 1973. Kabla ya hapo, baada ya kupata uhuru, mitihani hapa nchini ilikuwa inaendeshwa kwa mfumo wa Cambridge. Baadaye nchi ya Tanzania, Kenya na Uganda kama Jumuiya ya Afrika Mashariki wakaanzisha Baraza la Mitihani la Afrika Mashariki. Mwaka 1971 Zanzibar iliona umuhimu wa kuhakikisha kwamba inafanya mitihani yake, na hivyo ikaanza kujitungia mitihani yake. Kwa hatua hiyo, serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ikaunga mkono Zanzibar na yenyewe ikaanza sasa kutunga mitihani yetu. Kwa tulianza kufanya mitihani inayotungwa hapa nchini mwaka 1971, mitihani hiyo ikitungwa kutoka wizarani, lakini mchakato wa kutunga sheria ukaanza mara moja, na mwaka 1973 Baraza la Mitihani la Tanzania likazaliwa rasmi. Tangu kipindi hicho mitihani yetu imekuwa ikiendeshwa na Baraza la Mitihani la Tanzania. Karibia sote hapa tumepitia kwenye mikono ya Baraza la Mitihani la Tanzania. Madaktari wetu, wahandisi wetu, viongozi mbalimbali ni mazao ya Baraza la Mitihani la Tanzania. Leo tuna kila sababu ya kujivunia kazi nzuri sana ambayo baraza limefanya kwa miaka hii 50. Heko sana Baraza la Mitihani Tanzania. Mmefanya kazi kwa weledi mkubwa sana sana katika jamii ambayo baadhi ya watu wanaamini kuiba mtihani ni fahari. Mmesimama na kuwa madhubuti kwa miaka yote 50, na matokeo yake ukienda hospitali daktari akakutibu vizuri, akawa kasoma hapa nchini, ujue hilo ni tunda la Baraza la Mitihani. Tunapoona mainjinia wanajenga majengo mazuri kama haya, ni tunda la Baraza la Mitihani. Mnafanya kazi zenu kimya kimya, hamna kelele, hamna mbwembwe, ukiacha kwamba mna kwaya nzuri sana, lakini kazi yenu inajionyesha, inang'ara. Hongereni sana Baraza la Mitihani.